Ruto amesisitiza kuwa hakutakuwepo na handshake baina yake na upinzani, huku akiwataka wafuasi wake kutoka Mlima Kenya kutotishika katu na mazungumzo yanayotarajiwa kuanza hivi karibuni. Akizungumza katika ziara yake kutoa shukrani kwa uungwaji mkono na wakazi wa Mlima Kenya, Rais Ruto amesema kuwa nia yake ni kuhakikisha kuwa taifa linapata maendeleo katika kila kona.
Githurai, Kenol, Kagio, Ndia na Karatina ni baadhi ya maeneo aliyotoa Rais William Ruto katika ziara yake ya siku 5 katika eneo la Mlima Kenya. Rais na kikosi chake cha Kenya Kwanza wakiwa na ujumbe mmoja tu, kuwa hapatakuwepo na maridhiano yatakayosababisha ugavi wa mamlaka au upinzani kuingia serikalini.
Na tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena, haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu.
Wana Kenya Kwanza bila kusaza maneno wakionekana kukemea uwezekano wa maridhiano baina ya serikali na upinzani, huku Rais William Ruto na naibu wake wakiwahakikishia wana Mlima Kenya maendeleo licha ya mazungumzo ambayo yanaendelea.
Na rais hapa, watu hapa Mlima Kenya walikuchagua wewe na wakakupatia kura zao zote. Wamesema kwa kauli moja, mambo ya handshake hawataki. Mumekataa handshake? Wangapi wanasema hakuna handshake, hakuna handshake, hakuna handshake?
Nataka nikuhakikishie venye watu wa Kiambu na Githurai wanasema mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, hiyo hata hiyo kitu wanaita inclusivity. Inclusivity is another name ya handshake. Na nimewaambia nikiongoza mimi naenda hapo kuwaambia nusu mkate na handshake hakuna.
Rais, mimi nakushukuru kwa sababu you have refused to be distracted by the politics of maandamano. Rais wetu, you have focused and I want to recognize ya kwamba umeteremsha bei ya fertilizer. Now fertilizer tutakuwa tunanunua 2500 per bag.
Rais akiweka bayana kuwa nia yake ni kuleta maendeleo na haswa ajira kwa vijana, na hilo hatarudi nyuma. Hiyo kesho Rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria ibada ya madhehebu yote katika ikulu ndogo ya Sagana kabla ya kufanyika kikao na viongozi wa eneo hilo.